Dhabihu ya shukrani mtamchinja ili mpate kukombolewa. 30. Italiwa siku hiyo hiyo.
29 peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwingine asome yake. Haleluya. Ama rudia. Rudia hiyo Biblia.
Tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukrani, mtamchinjia ili mpate kukubaliwa.
Kukubaliwa, si kukombolewa. Haleluya. Baba, ninakushukuru kwa uwezo wako na nguvu zako, ni chombo chako mikononi mwako. Nitumie Bwana mchana wa leo kwa ajili ya neno hili. Mapenzi na makusudi yako yatimie Bwana ndani ya chombo hiki. Ondoa yaliyo yangu Baba, makusudi yako yatimie. Wacha tukasikie kutoka kwako, ukitubariki, ukitufundisha. Asante, unastahili. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua nafasi kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Haleluya. Huyu ni Mungu anaongea. So wana wa Israeli wakawa wanataka wapate kibali kwa Mungu, na walipokuwa wanataka wapate kibali, basi wakachinja dhabihu ya kibali. Haleluya. Biblia inasema wakachinja dhabihu yao kumtolea Bwana ili wapate kibali machoni pa Bwana. Haleluya. Nataka tuconcentrate upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Walipochinja ili wapate kibali wakubalike, wakatoa sadaka za shukurani, wakatoa dhabihu yao ya shukurani kwa Mungu ili Mungu afurahishwe na wao. Wajua, sadaka ya shukurani haitolewi na kila mtu, inatolewa na mtu ambaye anajua Mungu alinitoa wapi. Huyu Mungu alinitoa wapi? Ninamshukuru ni kwa sababu huyu Mungu ni mwenye fadhila mingi, amenilinda na kunitetea. Leo namshukuru kwa dhabihu yangu, leo namshukuru kwa sadaka zangu, leo namshukuru. Wakati ule wengine waliingia kwa magonjwa na wakatumia pesa mingi, yeye alinitetea na mimi sikutumia pesa. Leo ninamshukuru ili Bwana anipatie kibali cha kukubalika, ili Bwana anipatie kibali cha ushindi, ili Bwana azidi kunipatia kibali cha mafanikio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umewaiona, labda ni mwanaume ama mwanamke amemletea, amekaa mahali akaona kitu itapendeza mume wangu ama itapendeza mke wangu, akamletea. Wakati anamletea mke, hiyo kitu kinachukuliwa tu, hata kinaenda kurushwa hapo mpaka akukumbushe na sungejipima kama ni nguo, sungeangalia hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Atafanya kuvunja yule mwenzake imani, hata akipata kitu kizuri asimletee. Haleluya! Kwa sababu hana shukurani. Na shukurani hizi tunapokosa kumpatia Mungu, ndio wakati kibali cha Mungu kinakaa mbali na sisi. So hawa wakatoa shukurani zao wakijua Mungu aliwatoa wapi, wakijua Mungu amewatetea vipi, wakijua ni mambo ngapi walipitia, lakini Mungu akapata kuwasaidia. Kibali ni mtu wa kumwelewa Mungu, anajua hata uzima ambao nilionao ni kwamba umetoka kwa Mungu, ni lazima nimshukuru. Haleluya, ni lazima nimshukuru Mungu. Kwa hivyo wakatoa, na walipotoa dhabihu zao wakakubalika. Kibali wakati hata umepangiwa mabaya, mtu amepanga kukumaliza ama mtu amepanga kukuangamiza, kibali kitakuepusha na mambo hayo, kwa sababu wewe unakubalika katika mema ya Mungu, haukubaliki katika mambo mabaya. Nikwambie kwamba wakati ule na mfalme na ule yule mfalme, wale watu wake wa karibu kina Mordekai wakapanga wakasema, sisi tunataka tumalize kabila ya Israeli iangamie kabisa, Hatuitaki katika mji huu. Kumbe kabila ya Israeli ndani ya mji ule ina kibali na imekubalika. Na Bwana akasababisha Esther, msichana masikini, msichana ambaye si wa kabila ya nchi hiyo, akakubalika mbele za mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na waliposikia wataangamizwa, kwa sababu kabila ile imeshangaa, kwani msichana huyu amekujaje katika maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Kwani msichana huyu amekujaje katika maisha yetu? Wasichana wazuri tuko nao hapa, kwa nini wamechukua huyu Mwisraeli wakapanga kummaliza? Na kwa mfalme huwezi ingia, kuna utaratibu wa kuingia. So ili ujue kibali kina nguvu. Wakati Esther alimulilia Mungu na akamshukuru Mungu, alipotoka kwenda kwa mfalme, aliingia bila utaratibu wa kifalme, mpaka mfalme akashtuka, akasimama, akamuuliza kuna nini? Akamwambia kwa sababu ana kibali. Kwanza amekuja ni bibi yake, lakini amekuja bila utaratibu wa nyumba hiyo na bila sheria za nyumba hiyo. Amekuja na kibali cha Mungu. Alipoingia mfalme akashtuka, akasimama, akamwambia Esther, una nini? Niambie, hata kama ni nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Na angekuwa na kibali angeuliwa, kwa sababu amekuja bila utaratibu. Kibali kitasababisha usonge mbali. Kibali kitasababisha keti ambayo imeandikwa hakuna kazi, wewe ukikuja ukifika unaingia kwa ile keti na unafanya kazi, wanakuchukua na imeandikwa hakuna kazi, na unamwambia hapana, hii hakuna kazi, tumeandika tu kwa sababu tunazuia jam kwa hii geti yetu. Sasa wewe anza kazi leo. Kibali. Mtu wa kibali ni lazima ajue kumshukuru Mungu. Wakati ule niliingia katika kazi ile, Bwana ni kwa uwezo wako, na mimi shukrani yangu ni hii. Ninakushukuru kwa sababu ya jambo fulani ulilotenda. Wakristo wametendewa mambo mengi, lakini katika kutendewa mambo yao hawajui hata kurudisha shukrani. Wanaona ni kawaida yao, wanaona ni lazima watendewe, wanaona ni lazima, yani hawana haja ya kurudisha shukrani kwa Mungu. Wamwambie Bwana, hata kuamka leo ni kwa nguvu zako, wacha tukushukuru. Wamezidi kukuwa wenye maudhi kwa Mungu, wamezidi kukaa mbali na Mungu. Vitu wanavyofanya havina shukurani, tabia zao hazina shukurani, maisha yao haina shukurani. Wamebakia watu ambao hawajui wanapata maisha kwa uwezo wa nani. Haleluya. So shukrani hii wanaitoa wana wa Israeli, wanajua Mungu ni wewe umetusaidia. Tumepitia katika vita vingi, tumepitia katika milima mingi, tumepitia katika mambo mengi, ni wewe umekuwa utusaidia. Bwana, ninakushukuru, hata fedha ninazopata Bwana zimetoka kwako. Niongelelee mtu kama Kaini, hajui madhabahu kweli Bwana amewekea madhabahu, Bwana amewekea madhabahu ya kutoa shukrani, madhabahu ya kutoa sadaka, lakini ajui, yani ajui kama vitu hivi Bwana anampatia, anatoa zile vitu ambayo angetupa tu. Kuna shukrani zingine watu mtu anatoa, lakini kumbe zinaweza kumuingiza, kumweka mbali na Mungu, kwa sababu jambo yale Mungu amemtendea ni kubwa. Angemshukuru kama Mungu, lakini hana shukrani na Mungu na hana muda na shukrani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Habili akawa anajua mifuko hii ni kwa uwezo wa Mungu. Hii mifuko ili niwe nayo ni kibali cha Mungu kimesababisha mifuko hii iwepo. Sioni shida kumtolea Mungu mifuko hii kwa sababu ni yeye anafanya nipate. Kwa hivyo sioni shida ya kumtolea Mungu. Lakini Kaini akaangalia akasema, vitu hivi, vitu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mtu wa kwanza kuwekwa tattoo. Ukiwekwa tattoo ama ukijiweka tattoo, wewe ni material ya jehanamu milele, kwa sababu tattoo hutolewa na moto, ni machukizo na maudhi mbele za Mwenyezi Mungu. Haleluya! Akawekwa tattoo kwa sababu hajui kushukuru Mungu, kwa sababu hajui kutembea na Mungu. Luka 17. Haleluya. Luka 17 15:17. Haleluya. Ni lazima tujue ni Mungu ametutoa wapi. Ni lazima tujue Mungu anatusaidia vipi. Ni lazima tujue kila hatua ya nyayo zetu inamhitaji Mungu. Hatuwezi bila sisi. Hivi vitu vyote tunavipata, vyote vinamhitaji Mungu. Bila Mungu hatuwezi. Kumbe watu wanakufa maskini kwa sababu ya kukosa kibali cha Mungu, kwa sababu ya kutojua kutafuta kibali cha Mungu. Ni lazima kibali ukaramikie. Wakachinja dhabihu hiyo, wakatoa dhabihu hiyo, wakaipeleka, wakaambiwa ichinje na isibaki, ipatianeni, kwa sababu Bwana haende kuachilia kibali. Bwana ambaye amewaidia mji ule haende kuachilia kibali katika maisha yako. Ni lazima ujue kumshukuru Mungu. Moja, dhabihu iliyo hai. Mbili, kila kitu cha maisha yako ambacho Bwana amekubariki nacho unapaswa kumshukuru nacho. Shukrani si fungu la kumi. Leo naongelelea shukrani ili uelewe shukrani ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Soma kuonyeshe vile watu walivyo.
Na mmoja wao alipoona
Sara, endelea.
kwamba amepona, alirudi huko
Umeanzia ngapi? 17, 15. Endelea.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huko akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. 16. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. 17. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wapi?
Wako wapi? Haleluya. Yaani Yesu amekutana na watu hawa 10 wakiwa na ukoma katika maisha yao, hawana mtu wa kuwasaidia, wanangoja kutengwa. Wakati wa ukoma unatatengwa, hautakaa na watu kwa sababu utawaletea shida ya ukoma, utatengwa mbali, ungoje kufilia mbali. Lakini Yesu akawahurumia, wakamwambia Bwana, tunajua wewe unaweza kutusaidia. Na Bwana akaambia takasikeni, na wakaanza kwenda, na katika barabara ile watu hawa wakatakasika, watu hawa wakapona, watu wakapona, ukoma ukaishi. Lakini mtu mmoja tena, Biblia inasema Msamaria. Msamaria si Mwisraeli, Msamaria ni mtaifa, ni jirani tu ya Waisraeli, lakini ni mtaifa. Yaani mtu mtaifa asiyemjua Mungu akasema, kwa sababu hali hii ya ukoma na mateso haya ambayo ningetengwa, ambayo ningeangamia, lakini Bwana amenihurumia, ameweza kuniponya, hata sitafanya jambo lolote. Wacha niende nikamtafute Yesu, nikaregeshe shukrani mbele zake. Akatoka, akashika safari, akafika mahali pale, akanyenyekea, akasujudu, akamwambia Bwana, ninashukuru ni kwa sababu umeniokoa, nimepona. Yesu akamshangaa, akasema, huyu Msamaria mtaifa amerudi, kwani hawakukuwa watu 10? Yaani watu ambao hawajali na jinsi Mungu anawatetea, watu ambao hawajali na kupata kibali kwa Mungu. Nataka nikwambie watu wale 9, yale magonjwa yaliwarejelea, lakini huyo alipona na akapona kabisa, akawa mzima, kwa sababu anajua kushukuru. Akarudi kumshukuru Bwana, akapata kibali cha kukubalika tena ndani ya watu wake, akapata kibali cha kukubalika tena katika nchi hiyo, akaanza kuishi maisha ambayo inafaa, akaanza kuishi maisha kama ya watu wengine, kwa sababu amerudi kumrejeshea Bwana shukrani. Lakini wale kenda wamepotea, hata kama walisaidiwa kazi na Mungu, shida yao ilikuwa wapate kazi na wana haja na Mungu. Kwa hivyo hawana muda wa kurejesha shukrani, hawakukuwa na time ya kumwambia Bwana tunashukuru, na ndio maana kazi zao zinakuwa za lawama. Wanafika mahali na kazi hiyo ikiisha, wanatafuta kazi mpaka wanachoka, kwa sababu hawakujua yule aliyewapatia, kwa sababu hawakujua yule aliyewatetea.
Hawakujua aliwasaidia kutoka katika magonjwa hayo ya ukoma, hawakujua aliwasaidia kutoka katika magonjwa ya hatari, magonjwa ya kutengwa na kutupiliwa mbali. Aliwasaidia na kuwatetea na kuwaokoa. Wakaona hiyo ni kawaida tu, ilikuwa ni lazima wao wapone tu, ilikuwa ni lazima wakae ndani ya ndoa hiyo. Ndoa hiyo kuna watu wameisumbukia, ndoa hiyo kuna watu wanaitafuta, lakini hawaioni kwa macho yao. Lakini wewe umepata kibali, hauna muda ya kuweza kumshukuru Bwana kwa sababu ya ndoa ambayo umeipata, unaihatarisha kwa kukosa kibali. Ni lazima utafute kibali katika bidii. Ukoma ni hatari. Mtu aliyekuwa ICU, tulipata mama jamaa mwingine hapa Potis amewekwa kwa machela akipelekwa mochari. Sasa machela ikasimamishwa pale, sisi tukawa pale. Pasta mwingine akakuja akasema, hapana, mtu huyu hajapona. Haleluya. Baada ya kusema mtu huyu hajapona kweli, akaomba pale. Alipoomba jamaa yule akainuka. Tulikuwa pale na vijana, baba ya yule mtoto akainuka, akashuka pale, akarudishwa wote, akaanza maisha, akatoka baada ya siku 2 amepona, akaenda nyumbani. Na akalipo kuamka pale, akaambia pasta, akatuuliza penye kuna kanisa, tukamwambia, akasema nitakuja. Alipotoka pale, anaona ni kwa uwezo wake na nguvu zake, alirudi katika dunia. Hakuenda kanisani kumshukuru Bwana. Jambo la kumshukuru Bwana mpaka uelewe kwamba Mungu wako ni wa aina gani, ama unamchukulia katika kilazi gani, ama unafanya vitu hivi kwa nguvu zako, ama unafanya vitu hivi kwa uwezo wako, ama mafanikio yako na ushindi wako ni kwa uwezo wako. Lakini utakapojua kwamba kuna yule anasababisha mimi kuweko na kusonga mbele, utajua kumrejeshea shukrani na utazidi kupata kibali machoni pake. Na utakapozidi kupata kibali, utasonga mbele. Haleluya. Ndio maana unaona unaweza kumwambia rudishia Bwana shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Wajua saa nyingine ni lazima nikwambie ukweli. Rudishia Bwana shukrani. Saa hiyo ndio unaangalia, unaanza kusema vile, uangalie yale Mungu alikutendea na hujui kesho Mungu atakutendea nini. Wakati umetoa shukrani mbele zake, haujui atakuchukua katika kiwango gani. Ni lazima mtu wa Mungu anaenda hatua baada ya hatua, jinsi anavyojitoa, jinsi anavyotembea, maabudu yako, tabia zako, matendo yako, mienendo yako yote inatakikana iwe ya kumshukuru Bwana. Ni Bwana yule aliyemtoa Kristo ili wewe usiende kule ulikuwa unaenda, kwa sababu maisha yako yote yalikuwa ni ya jehanamu. Hivi vitu unalinga navyo leo, hivi vitu unajivunia navyo, ukimsahau Mungu wako, nataka nikwambie, si vitu ambavyo vilikuwa vinakusaidia hata labda huko hai, kwa sababu kuna neema imeshuka, kumbe hata jana hungekuwa, lakini kwa sababu jambo usilolijua ni kama usiku wa giza, hauna haja ya kumrudishia Bwana shukrani. Ni lazima yako tu kuishi, ni lazima kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto atoke mnunulia switi hapa atakwambia asante. Lakini Mkristo, asante ya Mkristo, angalia yule ni yule ambaye ameregea kuregesha msamaha, kuregesha shukrani. Anasema ni Msamaria. Msamaria ni mtu wa dunia, ni mtu ajui Mungu, lakini akamrejelea Yesu akamwambia, Bwana, mimi singekuwa hivi, nilikuwa naangamia, mimi singekuwa na kazi hii, mimi singekuwa na ndoa hii, mimi singekuwa na wazazi, mimi singekuwa na maisha haya, mimi singekuwa vile nilivyo, lakini wewe Mungu, nitakushukuru kwa uhai wangu, nitakushukuru kwa nguvu zangu, nitakushukuru kwa fedha zangu, nitakushukuru kwa maisha yangu, nitakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Haleluya. Tusipoteze baraka ya kukubalika. Ukikosa kukubalika una shida. Unasema ndugu zangu wamenikataa, Kibali kimekosekana. Utasema wazazi wamenikataa. Kibali kimekosekana. Kibali ni neema. Kibali ni neema. Kibali si kitu tu ambacho kinakuja kwa kila mtu, kinakuja kwa watu waliokandamika, wakafunga na kuomba, wakanyenyekea na kumshukuru Bwana, wakajua mahali tulitoka jana, mahali tulitoka ni Mungu wa Israeli, ni Mungu wa Ibrahimu ambaye amesababisha tuwe hapa. Haleluya! Ni lazima uwe watu wa kushukuru. Tusiwe na moyo kama wa Kaini, tusiwe na moyo ambao ni wa uchoyo, tusiwe na moyo ambao si wa kusaidia. Haleluya! Mtu ambaye ajui kumshukuru Mungu, hata akisikia kesho kuna jambo hili kanisani, ni nyumba ya mchungaji, nyumba ya mchungaji ni kesho, basi kesho sitakuja kanisani. Analala nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na hana jambo la kusema, analala cha nyumbani na amefanya hiyo kesi tayari, atakuja aseme unajua, unajua. Haleluya! Lakini kuna vitu ambavyo amepoteza. Hiyo ni siku ya rent. Wengine hata mchango wa kujenga nyumba ya Bwana watapotea. Kama hiyo mchango inachukua miezi 3, hautawaona. Watapotea miezi 3. Wakati mchango utaisha, utaona wamerudi tena, kanisa limejaa. Wanakosa kitu cha kumshukuru nacho Bwana. Hata Bwana akasema, na ukifika katika shida, nikumbusha Bwana kitu ambacho ulichofanya. Hawana kitu cha kumkumbusha. Haleluya. Hezekia mtu wa Mungu, wakati alifika katika hatari hiyo, ikawa sasa anaangamia, akamwambia Bwana, kumbuka, kumbuka nilifanya. Wewe umesema kesho nitakufa, lakini kumbuka nilifanya. Kwa hivyo Bwana kumbuka. Na alipomkumbusha Bwana, Bwana akamwongezea, akapata kibali cha kuishi kwa sababu ya vitu unavyofanya. Ni jambo gani katika maisha yako? Ni mara ngapi umemshukuru Bwana katika kila jambo ambalo umefanya, katika kila jambo ambalo amekufanyia, katika kila jambo ambalo amekutendea? Ni jambo gani umemshukuru Bwana? Tuweni watu wa kushukuru. Wale watu tisa wakapotea, wakapotea mpaka leo hawakuwahi kutafuta Yesu, lakini hali zao zikawaregelea, wakarudi katika maisha magumu. Ndio nilikwambia unapata ndoa, ndoa yako inaendelea vizuri, hawambii Bwana. Kuna watu walitafuta ndoa wakakosa. Yale umetenda ni makubwa, mimi nakushukuru, kwa sababu sio wote ambao wataishi katika ndoa. Kuna watu wataona tu ndoa kwa macho, kwa sababu wamekosa kibali, lakini kama watashuka na kunyenyekea, lakini kama watajua kumshukuru Bwana, basi mambo yao yanaweza kubadilika. Wakati Hezekia mauti imemtafuta na mauti imempata, Hezekia ni kuangamia, alimkumbusha Bwana, hapana, sijamaliza mambo yangu, na Bwana akabadilisha maisha yake, akamuongezea miaka mingine. Kuna kitu unaweza kuwa ulipoteza, lakini kwa kujua kumshukuru Bwana maisha yako yakaanza kubadilika. Hivyo vitu ulivyovitamani kwa macho, Bwana akavibadilisha na kukupatia, kwa sababu yeye ndio mwenye uwezo. Lakini anataka kuona moyo wa shukurani, anataka kuona moyo wa kunyenyekea, anataka kuona moyo wa kutii. Matendo yako, unatembea vipi katika maabudu ya Bwana? Unatembea vipi? Ama wewe ndio yule neti kama ambaye unakujaga kanisani wakati mambo yameisha? Ni lazima ubadilike. Kila hatua unayofanya hakikisha unamshukuru Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue kumshukuru Bwana. Soma Wakolosai 3:15. Wakolosai 3:15. Shukrani, usingojee tu pasta waambie siku fulani ni siku ya shukrani. Leo nilikuwa nimeona watu fulani hapa walikuwa wamejua siri na maisha yao ikaona inanawiri, lakini sijui roho gani iliinuka kuwazuia kutafuta kibali na neema ya Mungu. Haleluya.
Ya na amani ya Kristo iamue miongoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani.
Haleluya! Imani yetu iwe ndani ya Kristo, na tena tuwe watu wa shukrani, kwa sababu shukrani itatuweka mahali fulani. Haleluya! Unaweza enda kukaa kwa dada yako siku 2 ama kwa ndugu yako, umemtembelea umalize wiki moja hapo, labda wanalima ama kuna kazi fulani unashughulika nayo, unashughulika kama kazi ya dada yako. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo dada yako awe ana baraka, labda ana store kama hii room na amechaza mahindi mpaka juu. Unamfua, unaenda unaleta maji mtoni. Ndio kule bara kunaga mambo ya mfereji sana, ingawa tunaona zimeanza kuingia ingia, sijui tutaziita ni digital ama ni nini. Haleluya! Sasa wewe umekaa pale, unamsaidia kufua, unasaidia kupika, kila jambo linatokea. Sasa unamwambia nataka kurudi kwangu, anakuambia sawa. Alafu amechaza mahindi kama hii store, alafu anakupatia mahindi kwa mkono mbili. Hiyo kitu haitawahi toka kwa akili yako, na sasa ndio utakumbuka zile kazi ambazo ulikuwa ukifanya pale. Si mimi nilikuwa nauvulia eh? Kwanza mimi naamka mapema, amekuwa anapumzika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hajui kutoa shukurani. Haleluya! Kwa hivyo unapomshukuru Bwana, unapaswa kumshukuru kutoka katika kilindi cha moyo wako kwa yale Bwana ametenda makuu kwa watoto wako. Kuna watu ambao hata leo bado hawajafanikiwa kupata watoto. Wewe ulipata watoto, ulimshukuru Bwana nini kuhusu watoto wako? Kuna vitu vilipotea katika maisha yao, kuna vitu walipoteza vya muhimu kwa sababu ya kukosa watoto, lakini wewe Bwana alikupatia watoto, ukaona tu kwa sababu Bwana ndiye amenipatia watoto, wacha nikae tu vile nilivyo. Haleluya! Inapaswa kumshukuru Bwana katika kila hatua. Mambo haya Bwana anataka kuona mtu wa kuappreciate, anataka kuona mtu wa kushukuru, anataka kuona mtu wa kufurahia wema anayomtendea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na simu hakikisha unasoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mchana wa leo nataka nikwambie kama wana Jesus Save the World, hatutatembea kama watu wengine. Tunataka tutembee kwa makusudi ya Mungu, na sisi tupate kibali cha mafanikio, na sisi tupate kibali cha kusonga mbele tukiwa katika imani ya Kristo Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Upendo huo tukiubeba, tukishukuru kule ametutoa, tukishukuru kule ametuleta, ni mpaka tutembee kila wakati na kila masaa katika kumshukuru Bwana. Haleluya! Na Bwana atafurahia unapomshukuru Bwana. Bwana anasikia kufurahia. Soma Wathesalonike 5:18.
Shukrani kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Haleluya! Ni mapenzi ya Mungu kwetu kumshukuru katika Kristo Yesu. Unaweza ona mtu jambo la upuzi limefanyika, unaona tu mtu anaendelea. Ungekuwa unamjua Kideriman, Kideriman ungekuwa unamjua. Haleluya! Yaani Kideriman alisimama tu na kideri kwa laini namna hii, akikula hata hana story na mtu, lakini kwa sababu ya kibali ilisababisha wazungu kutoka Ulaya kumtafuta Kideriman. Wangapi wanamjua? Inua mkono juu. Asante sana, asante sana. Kideriman alisimama kwa laini ya kura akakaa mpaka jioni. Kumbe ana kibali na kibali chake Mungu anataka kusababisha Ulaya wakuje wabadilishe maisha yake. Alikuwa ni maskini, hata nguo zenye amevaa zimeraruka, Lakini alibadilika na siku moja. Githeri akisimama kwa laini namna hii, kwa sababu ya njaa ameshinda kwa laini ya kula, akaenda kununua githeri ya shilingi 20, akaanza kukula, akaanza kupigwa mapicha kidogo, waandishi wa habari wameingia kidogo, kesho ninastukia anapandishwa ndege. Haleluya! Wewe fikiria ni githeri hiyo, ni kibali cha Mungu kinataka kumtoa akubalike nje. So jambo unaona ni la upuzi linaweza kukupeleka mbali, na jambo unaona ni kubwa linaweza kukuweka chini. Mungu afanikishi mtu kwa sababu eti kuna vitu vikubwa, kitu cha upuzi. Haleluya! Akiwa shikamiti, mtu ashikamiti mpaka kesho anapata mamilioni ya pesa. Wenda ushike, utashinda hapo na hakuna mtu atakuangalia. Hata ukishika mwezi moja, hauna kibali cha kusonga mbele, hauna kibali cha maendeleo. Yule bwana, yule mtoto anaenda anashika miti tu, kushika miti, walipo mamilioni za pesa na kuonyesha vile kibali kinafanya kazi. Kibali kitakupeleka mbali. Kuna wengine wamejaribu kushika miti wakajipigwa pigwa picha, walishinda hapo wakatoka saa mwisho wakasema wacha twende tukule, hata hakuna mtu anawaangalia. Watu wanapita tunaona, mmeshika miti kama fulani, mmeshika miti kama fulani. Kwa hivyo wapendwa, hana siri na huyu Mungu sio ni vitu tu vinafanyika. Hata Githeri kuna kitu kimfuata, atakwambia alikuwa na siri gani na Mungu. Haleluya! Na wewe ni lazima utembee na Mungu kama wewe, yaani anza kumtafuta Mungu, anza kupeleleza ni nini naweza kufanyia Mungu kimfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani inaweza kukusaidia mahali pengine, kwa sababu Mungu alisema na wasilete sadaka zao madhabahuni kama wamekosana na ndugu zao, lakini hakusema shukrani. Kwa hivyo sadaka yako tangu ulipokuwa unakuja kanisani ilikataliwa zamani. Kuna vitu watu Mungu alikataa, ilikataliwa kwa sababu yule uliyekosana na yeye ni Mkristo na Mkristo ni ndugu yako, na hukurudi kuomba msamaha, bado unaleta sadaka mpaka leo. Haleluya. Labda shukrani itakusaidia kwa njia nyingine, labda 10% itakusaidia kwa njia nyingine. Kwa hivyo ni kupeleleza ni nini unaweza kufurahisha nayo Mungu ili akupatie kibali, ili neema yake ikae juu ya maisha yako. Bwana anaweza kukupeleka viwango vingine, wacha vile unajiangalia. Kesho tunaweza kukuona ndio yule alikuwa akisemwaga, tunaweza kukuona mtu wa ajabu, tunaweza kukuona mtu tofauti, kwa sababu kuna vile unajua kumshukuru Bwana. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, mchana wa leo katika ibada hii ya kushukuru Bwana, tunapaswa kumshukuru Bwana, tunapaswa kumwinua Bwana, tunapaswa kumtukuza Bwana, na Bwana atazidi kutupatia neema, atazidi kutupatia kibali. Hakuna haja tuwe tunatamka vitu ambavyo watu wamekaribii, kwa sababu hata wakipewa wajui kushukuru, hata wakipewa wajui kushukuru. Lazima tujue kushukuru, kama vile wewe unaweza penda mwenzako kushukuru wakati umefanya kitu kizuri kwake. Hakuna mtu anataka kushukuriwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anataka, fulani nilimfanyia hivi, fulani nilimrokotea pesa yake 20,000, alikuwa amepoteza, nikamletea, hakunipatia hata shilingi moja. Kwa sababu sasa hakujua kushukuru, nasema ningechukua ama niwache zipotee. Haleluya. So shukrani itakupeleka kujua kushukuru, kujua kushukuru Mungu, kujua kushukuru wenzako, kujua kushukuru kwa yale yote unapitia. Basi Bwana atakupeleka mahali na tutakuwa na ushindi mkubwa. Kwa hivyo mchana wa leo nataka tu tukapate kutoa shukrani zetu. Haleluya. Tutaweka hapa shukrani, utatoa hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto hawakuleta ile kikapu, wako mbio sana, hata sijui kama vichuma za spika ziko wapi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tujue kumshukuru Bwana. Angalia jinsi Esther alipata kibali na mauti ikakimbia. Kuna vitu katika shukurani hii itakupatia kibali cha kuepuka hatari, kibali cha kuepuka mambo mabaya, kwa sababu umemfurahisha Mungu, umesababisha jambo la kumfurahisha Mungu. Hakika kuna vitu vitaenda kutendeka, na kitu tu nataka nikwambie ni kwamba usingojange mchungaji akuje kuambia shukurani. Kuna watu wachache tu wana ile hekima hapa. Shukurani ni ukifanikiwa, mshukuru Bwana. Kwa tu mtu wa kumshukuru siku zote. Haleluya. Kwa hivyo nataka tu ushike hiyo shukurani zako katika mikono yako kabla hujaleta, na tusimame zote. Leo ni siku ya furaha ya kushukuru Bwana, si siku ya kunini. Kama hukuja asubuhi mapema kutubu, shauri yako. Leo sisi tumetubu na ni siku ya saa ya kumwambia Bwana asante kwa yale alikutendea. Ni wakati wa kuongea habari ya mambo Bwana amekutendea. Ni wakati wa kumtukuza Bwana, ni wakati wa kumshukuru Bwana, ni wakati wa kumwinua, ni wakati wa kumwambia Bwana asante. Wewe mwenyewe unajua Bwana alikutoa wapi, ni vitu vingapi amekupitisha. Mwambie Bwana unamtolea shukrani hii mchana wa leo. Waimbaji.